Mungu ibariki Monduli. Mungu ibariki eneo hili ambalo tumepokea mwenge. Mungu ibariki mkoa wa Arusha. Ubariki waliokabidhi na waliokabidhiwa.
Mapema siku ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2024 katika wilaya ya Monduli, Mwenge wa Uhuru umefika na kupokelewa na viongozi wa wilaya ya Monduli ukikabidhiwa kutoka katika wilaya ya Arusha DC, ambapo pia viongozi wa Arusha DC walifika pale wilaya ya Monduli kukabidhi mwenge huo kuendeleza mbio zake mwaka 2024 kwa ajili ya kukagua lakini pia kuzindua miradi mbalimbali ambayo imeanzishwa na kujengwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na jopo lake zima la viongozi. Kiswahili TV tumefika katika wilaya ya Monduli kwa ajili ya sherehe hizo za kukabidhi au kukabidhiana mwenge huo kuendeleza mbio zake mwaka huu 2024. Lakini pia kubwa zaidi ambao pia limetokea katika makabidhiano hayo ni kiongozi wa mbio za mwenge mwaka 2024 Dr. Godfrey Mzava kupewa zawadi ya shuka la Kimasai au shuka la kabila la Kimasai na Laiboni au kiongozi wa kabila la Kimasai kama zawadi kutoka kwa kabila hilo kwa ujumla. Kiswahili TV tumekusogezea video zote uweze kutazama kama unavyotazama hapa kwenye video. Naomba nikukaribishe ili uweze kutazama kwa ukaribu zaidi.
Mungu ibariki Monduli. Mungu ibariki eneo hili ambalo tumepokea mwenge. Mungu ibariki mkoa wa Arusha. Ubariki waliokabidhi na waliokabidhiwa. Mungu ibariki mwenge huu wa taifa. Mungu ibariki mwenge wetu ambaye imekuwa kinara cha maendeleo. Ubariki wanayehusika, vijana wetu wanayekimbiza. Aepushe matatizo njiani pote na magari wanayoendesha. Madereva wenyewe wawe Mungu ndiye anaongoza. Waishi katika amani na upole. Washinde katika kuzunguka taifa hili. Mwenge endelee kuheshimiwa na kuitunzwa kama baba wa taifa alivyoelekeza. Na ndio nchi ya pekee katika Afrika ambayo imekuwa na amani ya tele. Naomba uongozi wote ulioko hapa na walioko mbali wabarikiwe. Kwa maana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hangaya Hangaya Hangaya, Chifu Mkuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu ambariki, ampe ndoto nzuri katika kuendeleza taifa hili. Mungu aishirikishe maamuzi wake pamoja na Rais wa Zanzibar ndugu yetu Hassan Hussein. Mungu aibariki uongozi wote wa serikali, wote walio chini wa rais wabarikiwe wote. Wabarikiwe wote wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya. Wabarikiwe wakurugenzi wote na watendaji wote. Wabarikiwe Chama cha Mapinduzi ambayo ndio kinara iliyounda serikali hii. Na wabarikiwe na ashinde. Tuko katika mwaka wa uchaguzi na tutashinda kwa nguvu, kwa nguvu. Naenda kukabidhi.
Mimi Kamanda Juma Simba, katibu tawala wilaya ya Arusha, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha na kukabidhi katibu tawala wilaya ya Monduli ndugu Muhsin Kasim Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ukiwa unawaka, unamelemeta, unapendeza, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha na ukabidhi mwenge huu ukiwa salama salimini, lakini pia na kukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 wakiongozwa na kiongozi wao ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, lakini pia na kukabidhi wakimbiza mwenge wa kimkoa pamoja na madereva waratibu wa Mwenge wa Uhuru kimkoa. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha, mimi Kamanda Juma Simba na kukabidhi ndugu Kasim Mohsin, katibu tawala wilaya ya Monduli, mwenge huu, na nakutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akusimamie.
Kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa ndugu yangu Kamanda Juma Simba, katibu tawala wilaya ya Arusha, ukiwa unawaka, unamelemeta na ukiwa salama. Lakini pia nakiri kupokea wakimbiza mwenge sita kitaifa wakiongeza na ndugu yangu Godfrey Eliakimu Mzava, Lakini pia nakiri kupokea msafara wa wakimbiza mwenge ngazi ya mkoa wakiongozwa na mratibu wa mwenge dada yangu Hanifa. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika wilaya ya Monduli utakimbia jumla kilomita 138.9, utatembelea miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 6.08, lakini utatembelea katika kata 13 katika kata 20 za wilaya ya Monduli. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie.